Mafanikio makubwa yamepatikana katika kuimarisha huduma za maji safi na salama kupitia miradi na programu mbalimbali za maji mjini na vijijini. Katika kipindi kilichopita hadi mwishoni mwaka 2015, hali ya upatikanaji maji yaliyo safi na salama imefikia asilimia 87 kwa mijini na asilimia 70 kwa vijijini. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, serikali itaendelea kuimarisha usambazaji wa huduma za maji safi na salama kwa wananchi kutoka asilimia 87 mwaka 2015 hadi asilimia 97 mwaka 2020 kwa mijini na kutoka asilimia 70 mwaka 2015 hadi asilimia 85 kwa vijijini ifikapo mwaka 2020. Vile vile itaendeleza jitihada za kuimarisha miundombinu ya maji ili kupunguza upotevu wa maji. Vyanzo vya maji vitahifadhiwa, vitatunzwa na vitalindwa pamoja na maeneo ya kuhifadhia maji. Vile vile wananchi watahamasishwa juu ya umuhimu wa kuhifadhi, utumiaji na uchangiaji wa huduma za maji safi na salama. Utafiti wa matumizi ya nishati ya jua katika visima na vyanzo vya maji utafanywa kwa lengo la kupatikana huduma hizi kwa ufanisi mkubwa. Vyombo vya habari. Mheshimiwa Spika, vyombo vya habari vina umuhimu mkubwa katika kuhamasisha shughuli za maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa, pamoja na kupanua uhuru wa haki ya wananchi wa kupata taarifa. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, serikali itahakikisha kwamba uhuru wa vyombo vya habari unaendelezwa na unaimarishwa na vyombo hivyo vinatimiza wajibu wake kwa weledi na kuzingatia maadili ya kazi zao. Serikali itaimarisha matumizi ya tehama na kuendeleza mageuzi ya kisekta ya habari ili kuongeza ufanisi na weledi. Vile vile shirika la habari la Zanzibar ZBC itaendelea kuimarishwa kwa kulipatia mitambo, vifaa vya kisasa ili kukamilisha utaratibu wa matumizi ya digital katika TV na radio. Aidha mafunzo ya wafanyakazi wake katika kada mbalimbali yatatolewa ndani na nje ya nchi. Tutaendelea kuwashajisha wawekezaji ili wawekeze katika vyombo vya habari binafsi. Mheshimiwa Spika, kuhusu kiwanda cha upigaji chapa na mpiga chapa mkuu wa serikali, serikali imeanza kukiimarisha na itaendelea kukiimarisha kwa kukiongezea vifaa na wataalamu. Vile vile serikali itakiimarisha chuo cha uandishi wa habari ili kiwe chachu ya kuendeleza tasnia ya habari na kuendeleza vipaji vya waandishi wa habari. Hata hivyo, tasnia ya habari imekabiliwa na changamoto ya matumizi mabaya ya internet na mitandao ya kijamii. Matarajio yangu ni kuwa wakati utapofika, nyinyi waheshimiwa wajumbe wa baraza hili mtahakikisha mnajadili na mnaridhia sheria ya makosa ya matumizi ya mitandao ya mwaka 2015 iliyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili sheria hii iweze kutumika hapa Zanzibar. Lengo letu tuwe na matumizi ya mitandao yanayozingatia sheria, matumizi yanayozingatia heshima, faragha na haki za wananchi pamoja na utunzaji wa siri ya serikali. Utamaduni na michezo. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa utamaduni kuwa ni nyenzo muhimu katika kulinda na kudumisha mapenzi, umoja, mila, desturi na silka njema katika jamii, serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi ilichukua juhudi mbalimbali za kuendeleza na kulinda utamaduni wetu. Katika kipindi hichi cha pili, serikali itaendelea na juhudi za kulinda, kudumisha na kuutangaza utamaduni wa Mzanzibari kwa kuendelea kuandaa matamasha ya utamaduni. Aidha, tutawaelimisha wananchi hasa vijana juu ya matumizi bora ya mitandao pamoja na kufanya ukaguzi wa kazi za sanaa mbalimbali hapa nchini. Tutaendelea na jitihada za kuimarisha lugha ya Kiswahili na kuzifanya lahaja za Zanzibar kuwa ni chimbuko la Kiswahili fasaha.
Vile vile tutaendelea kuimarisha tasnia ya sanaa kwa kuongeza kasi ya kutafuta na kukuza vipaji vya wasanii pamoja na kuimarisha maslahi yao kwa kuimarisha mfumo uliopo kwa matumizi ya haki miliki. Mheshimiwa Spika, vile vile tutazidisha juhudi katika kuendeleza mafanikio tuliyopata katika sekta ya michezo kwa kuimarisha mashindano ya riadha na mpira wa miguu na mengine katika wilaya mbalimbali na kuliimarisha bonanza la michezo ya vikundi vya mazoezi. Jitihada zetu za kuimarisha michezo katika maskuli bila shaka zitafanikiwa. Kadhalika tutakamilisha matengenezo ya kiwanja cha Mao Zedong ambayo yataanza hivi karibuni na kujenga viwanja vya michezo katika kila wilaya. Tutahamasisha ushiriki wa michezo na ufanyaji wa mazoezi ya viungo kama ni hatua muhimu ya kuimarisha afya za wananchi. Tutaendeleza michezo asili ya Zanzibar ikiwemo mashindano ya resi za ngarawa, mchezo wa bao, karata, michezo ya ng'ombe na mengineyo. Watu wenye ulemavu nao tutahamasisha kwa kuwapata vifaa pamoja na vyama vya michezo vinavyohusika ili waweze kushiriki kikamilifu katika kuendeleza michezo. Wasanii wataendelea kusaidiwa, wataendelezwa, na wale walioijengea sifa nchi yetu na heshima katika ulimwengu wa utamaduni wataenziwa na watapewa heshima yao. Kuendeleza makundi mbalimbali maalum. Vijana. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa kundi la vijana kuwa ni rasilimali na nguvu kazi ya taifa. Vijana walioandaliwa vyema na kujipanga vizuri wana mchango mkubwa katika kukuza uchumi na maendeleo ya jamii. Changamoto kubwa inayowakabili vijana mjini na vijijini ni ukosefu wa ajira, kukosa ujuzi na maarifa ya kisasa pamoja na mitaji, na hivyo kushindwa kujiendeleza na kutekeleza wajibu wao wa kushiriki katika ujenzi wa uchumi wa kisasa wa nchi yao. Serikali ilichukua hatua mbalimbali za kuendeleza vijana katika kipindi kilichopita kwa lengo la kuzipatia ufumbuzi changamoto zinazowakabili vijana. Serikali katika kipindi hichi cha miaka 5 itachukua hatua za kuimarisha mfuko maalum wa vijana ili vijana wengi zaidi waweze kunufaika na mfuko huo na kwenye kazi mbalimbali, na pamoja na kujiajiri katika kilimo cha kisasa na hata kuanzisha greenhouse moja katika kila wilaya.